Hakika ya maisha yamegawanyika katika vipindi viwili vya mwanadamu, kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Furaha hupatikana pale moyo unapokuwa na amani na utulivu. Nafsi muda huo husahau mabaya yote aliyopitia katika maisha. Huzuni inakuja pale unapoudhiwa au unapopoteza kitu cha thamani.
Baba! Baba! Uko wapi?
Nipo huku! Naitwa Modric Peter Kasambo. Ni mtoto wa pekee wa Mr. na Mrs. Kasambo. Nimezaliwa katika kijiji cha Unzenza, wilayani Sengerema, mkoani Mwanza. Sikuamini leo hii kama ningefikia hapa. Ama kweli bahati huja kipindi ambacho hujategemea. Nilipata mfereji wa furaha uliopita kama upepo. Hali sikujua kama kimezibwa na kivuli cha shida.
Ni rahisi kusema kwa heri. Juzi jana tulikuwa pamoja, leo umeenda mbali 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 na uwepo wangu. Mazoea yako yananiumiza, umeniachia simanzi, nashindwa moyo kutuliza. Haya ni katiki machozi, bado siamini kama umeniacha mpweke. Moyoni upe nini ulizi, ulikuwa wa thamani maishani, kwa nini umeondoka mapema?
Mama,
Umerudi.
nimekuletea chakula. Mama, nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimepata hichi tu. Kula hata kidogo mama.
Hofu yangu ni kwako. Vipi we mama, Umeshakula?
Ndio mama.
Shida? Unalia? Eh? Unalia? Usilie mama. Nyamaza. Nyamaza na unisikize kwa umakini. Shida, zimu likujualo halikuli likakuisha. Hali yangu kwa sasa sio nzuri kabisa, najisikia vibaya kwa sasa. Sina msaada wowote mwanangu, sina, siwezi kukusaidia. Nenda, anti yako atakuambia kila kitu kuhusu baba yako. Sawa mama?
Niende wapi? Na wewe je? Mama, mimi sitakwenda popote. Naahidi nitakulinda hadi mwisho wa maisha yangu mama.
Shida mwanangu, mtoto mzuri ni yule msikivu, ni mnyenyekevu na anayemsikiza mzazi wake. Sikilize, sio mbishi mwanangu. Nisikize mwanangu, kalamu uhai wake ni wino. Na kula saidi yako sadakika mama. Usilie, usilie mwanangu. Toka nimezaliwa sijawahi kuona chemchem ya mate, ingawa uhai wa samaki ni maji mwanangu. Shida, nakuomba, nakuomba, nakuomba unisikilize. Kama kweli unanipenda mama yako, si unanipenda?
Ndiyo mama.
Nisikilize, jikaze, nenda kwa anti yako Josephina kamuulize. Nisikilize mwanangu, nikamuite. Nisikilize, naomba uende. Shida, Shida, amka, amka mama, amka, amka. Nisikilize, nisikilize, usilie, usilie, ukilia unaniliza eti. Usilie, nakuomba nenda. Unajua nakupenda mama yako.
Ndiyo mama.
Nenda. Kwa niaba yangu nakuomba, niko chini ya miguu yako mama. Nenda kamwite anti yako, sawa mama? Nakusubiri, utanikuta hapa.
Shida,
Mamangu yuko wapi?
mama yako tayari ameshafariki.
Wapi? Mamangu yuko wapi?
Shida, usilie.
Hata mimi naweza nikakulea kama mdogo wangu.
Sasa hivi unachotakiwa uwaze maisha ya baadaye.
Shida, nitakulea kama mdogo wangu.
Nailazimisha furaha, lakini bado najiona kama kipofu niliyepoteza fimbo ya kutembelea. Rafiki zangu ndo tumaini langu la pekee lililobakia, na nitatembea kwa kujiburuza ili nitimize malengo yangu, na kamwe sintakata tamaa, maana dunia ni shimo lenye giza. Yanipaswa nitembee, ingawa upweke wa mama unanikimbizia furaha yangu, lakini siwezi kutekwa na huzuni, na nitayavumilia maumivu makali ninayopitia mpaka niandae hatima yangu ya kesho. Sasa tumaini langu pekee ni kumtafuta shangazi yangu, kwani ndo njia pekee ya kukutana na baba yangu. Dada mkubwa, ninaondoka.
Shida, we nenda, nenda tu mdogo wangu.
Naahidi sitotelekeza, takuja tena kwa mara nyingine. Dada.
Umepata bahati kumjua mzazi wako. Nenda ukamwone baba yako. Nenda mdogo wangu, ila takukumbuka sana. Usisahau kama umeacha watu.
Zuu, msilie.
Usisahau, tutakukumbuka sana.
Siendi kufa. Takuja kwa mara nyingine.
Nenda,
Nahitaji kuwa nawe, nahitaji kuwa nawe, usiku silali bila wewe.
nenda tu.
Nahitaji kuwa nawe, nahitaji kuwa nawe, mapenzi gonjwa nisipokuwa nawe.
Naenda, nawaacha.
Maisha mi kwangu ni mwiko, ahadi imegeuka mateso. Oh. Yatima lofiwa na upendo, maumivu changu kitendo, nikifantazi kwa na pendo lako. Nahitaji kuwa nawe, nahitaji kuwa nawe, usiku silali bila wewe. Nahitaji kuwa nawe, nahitaji kuwa nawe, mapenzi ugonjwa.
Mama, niko sehemu salama. Nimemuona baba yangu, lakini ni sawasawa na jicho lilokosa mboni, haliwezi kuona kamwe mama. Lakini usijali, hapo nilipofikia ni nusu ya malengo yangu mama. Jiandae kupokea kikombe cha furaha, maana mjeledi uliokuchapa ninao karibu. Mama, simba ni simba tu, hata siku moja hawezi kuwa kondoo, kwani ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Kwa alichokufanyia baba kitamgharimu katika maisha yake yote. Nitahakikisha ataonja joto la maumivu aliyokutendea. Mama, kwa sasa nishavaa mkanda wa vita, niko tayari kwa chochote, kwani nimevaa viatu vyako mama.
Oh, Ramek, karibu.
Asante sana boss. Habari za siku nyingi.
Nzuri, pole na safari.
Nashukuru Mungu nimerudi salama. Isipokuwa mgodi wetu wa TPM Katavi umeshuka sana kiwango cha uzalishaji wa madini, na nafikiri ni kwa sababu kina imekuwa nyingi sana katika mwamba.
Kwa hiyo kwa sasa mzunguko mmoja unatoa gramu ngapi?
Imeshuka sana boss. Kwa sasa mzunguko mmoja unatoa kama tola 2 hivi, ambayo ni sawa sana gramu 24. Na hiyo imepelekea mpaka tukaamua kuuza wafanyakazi wadogo wadogo mpaka pale ambapo mzunguko utakuwa sawa.
Hii itakuwa mbaya kwa upande wetu.
Vipi kuhusu mgodi wetu wa Ishokela?
Wenyewe uko vizuri, japokuwa umepungua kama 5% hivi. Lakini kulingana na vipimo ni kwamba sasa hivi kidogo tu tutaifikia pocket. Nafikiri itachukua kama wiki moja hivi.
Kwa hiyo kwa sasa inatakiwa kununua mzigo nje ya kampuni yetu ili kukidhi mahitaji ya wateja wetu, maana wale wateja wetu wa Komoro wameshaingiza pesa kwenye akaunti na inatakiwa kilogramu 200 baada ya siku 3.
Da, hii itakuwa ngumu kidogo bosi, kwa sababu sasa hivi mvua zimenyesha sana na isitoshe maji yamejaa katika migodi sasa. Sijui tutafanyaje.
Waambie madikala wetu wote walete mzigo waliokusanya ndani ya siku 2, okay?
Sawa bosi, nafikiri hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Nitalifanya kwa wakati. Na ripoti zote zipo hapa ndani.
Sikupi, kamwambia huyo mama yako aku, maana anapenda kwenda kukununulia wewe peke yako.
Nipe bana, nipe pipi yangu.
Sikupi, sikupi.
Nipe pipi yangu.
Sikupi, niache. Sikupi.
We pepo wewe. Wewe.
Kwani wewe una wema gani?
Unasemaje?
Ndio umeshakisikia nilichokisema. Niache, niache.
Maureen!
Niache, niache.
Tatizo nini Maureen inasababisha umpige mtoto?
Wewe hujui matatizo ya mtoto wako.
Sitaki kujua hilo. Tatizo ni nini usababisha unipigie mtoto? Maureen, nauliza tena. Mbona umenipigia mtoto?
Dada, sijawahi kuona mtu kama wewe.
Be. Kwa nini?
Kiukweli una moyo wa pekee sana.
Ni kwa mara ngapi nakukanya kwamba sitaki masuala ya kuwapiga watoto? Au unataka nini wewe? Maureen! Maureen, sinaongea na wewe.
Inatosha Mudriki. Unavyonihukumu ni kama utambui uwepo wangu humu ndani. Hivi Mudriki, unadhani mimi naweza kumuonea mtoto wangu? Mimi ni mama wa hawa watoto, unanifanya unanifokea.
Hicho kitoto kimeshaamka. Kuja kufikia jioni, sitaki nikione humu ndani.
Mama, wataenda wapi? Hawana sehemu pa kwenda, tuwasaidie tu mama.
Wewe umekuwa mtu wa kuokota okota tu na kuniletea humu ndani.
Mama,
Hawa ndo watoto ndo watamu hawa.
Wewe sikiliza, tafuta akili twende mbinguni bwana.
Ah, ndo hivyo.
Usije ukarudi hata siku moja ukamrudia huyu mwanamke. Sikiliza point. Unaona huyu mtoto wanavyosema kuku, kuna kuku ya kizungu na kuku ya kienyeji. Sasa mimi naweza nikasema huyu ni kuku ya kienyeji, sio kuku ya kizungu.
Kweli.
We shida, sinaongea na wewe.
Hivyo dada, huoni kama unanipigia kelele?
Eh?
Kwani wewe kiziwi, hujafundishwa ustaarabu huko utokako?
Kuna mgeni wako anakusubiria, ni muda sasa. Nilijaribu kukupigia simu ukawa hupokei.
Mwambie siko vizuri aje kesho.
Baba Irene, sina tatizo lolote na shida, na siwezi kumfanyia hivyo. Haki ya Mungu na hapa.
Funga mdomo.